Nisaidieje?
Mko na chakula gani na gani?
Kuna pilau, biriani, chapo na maandazi.
Niletee chapati.
Ngapi?
Mbili.
Na maharage ngapi?
Waiter.
Mume wangu, ni nini?
Naota ndoto mbaya sana. Naota ndoto mbaya. Lakini tulale.
Shikamoo mama. Shikamoo. Ukiniangalia hivi na uwezo wa kukuzaa mtoto kama wewe. Shikamoo yako pelekea babako na mamako.
Lakini mama, si wewe ndio ulinishauri kuwa nioe? Sasa mbona unamsimanga msichana wa watu?
We, koma tena ushike adabu yako. Nilikwambia uoe, sijakwambia ulete mtu wa kujaza choo.
Mama, hivi ni maneno gani unayomwambia mkaza mwanao hivi kweli?
Kaza mwana, kaza mwana tasa. Kaza mwana wa aina hiyo siwezi nikakaa naye. Ukome.
Mme wangu, kadri siku zinavyozidi kwenda ndio naona kuchanganyikiwa kabisa. Mi naona ni bora tuende tumuone daktari,
Mke wangu, kuhusu hilo swala mi naona liko sahihi kabisa.
kwa sababu naona kuchanganyikiwa.
Ni afadhali tukajue kama kutakuwa kuna tatizo atatueleza. Itabidi tuende kesho kama itawezekana.
Sawa basi, kwa hilo si mbaya,
Kwa hivyo itabidi kesho tuende kwa huyo daktari angalau tujue ukweli, sababu pia mimi natamani kuitwa baba na siku zinaendelea kuenda, miaka inaendelea, tunaendelea kuzeeka. Sasa ni vizuri tuende tukajue, angalau pia tunaweza pata, yani anaweza kutufafanulia ili tukajua ni jinsi gani ambayo tutakuwa ni rahisi kupata mtoto. Ama unalionaje hilo swala?
hilo sawa.
Sawa, ni kesho asubuhi na mapema. Haya, wewe jitayarishe uangalie mambo.
Yes, karibuni. Niwasaidie vipi?
Dokta, si tumekuja tuko na tatizo. Kwa ndoa miaka 3 lakini hatujafanikiwa kupata mtoto. Kwa hivyo tulikuwa tumekuja kufanya check up ili tujue tatizo ni nini.
Yeah. Ni sawa sawa kabisa. Karibuni, nitawasaidia. Sasa nitahitaji haja ndogo, nyote wawili mtaniwekea mahali hiyo naweza kufanya vipimo. Sasa nifanye utafiti nijue kiini ni nini. Utaniwekea hapa pesa yangu, alafu utaniwekea hapa. Sawa sawa.
Sawa.
Daktari,
Yes.
nimeenda nikajaribu kupata hizo haja ndogo yenye ulikuwa umenituma, lakini sikufanikiwa.
Okay.
Siwezi jua tatizo liko wapi, na pia mke wangu hapa yeye naye pia amepata tatizo hilo hilo, pia naye hakupata hizo haja ndogo.
Sasa ili kufanya utafiti tujue kiini hasa kinachosumbua, kwani nini lazima ilikuwa tupate hiyo haja ndogo. Lakini kwa ushauri wangu kwenu, labda niwaachie hizi vitu hasa mkifika nyumbani, endapo mtafanikiwa basi kupata hiyo haja ndogo, mnaweza kuniletea hata kama ni kesho ama siku nyingine ile. Lakini mkiona kama itakuwa imewasumbua sana hamjapata, mnaweza jaribu kuangalia labda upande wa mila zenu, huenda kwa kuna shida kiupande mwingine, so mnaweza kusaidika kwa upande huo. Karibuni sana.
Nimebanwa na haja ndogo hapa kidogo, acha nisaidie kidogo. Mke wangu, niletee hicho kikebe ambacho tumepewa na daktari.
Vua viatu. Karibu, karibu kijana, hapa ndo umefika kwa mganga wa Sumbawanga. Karibu kijana, hapa ndo umefika kwa mganga wa Sumbawanga.
Mganga, mimi nakuja hapa. Shida yangu mimi kazini, nimefukuzwa kazi.
Hilo limeisha, nakwambia hilo limeisha kijana. Watu wengi wamekuja hapa kwa mganga wa Sumbawanga. Watu wengi wamekuja hapa kwa mganga wa Sumbawanga kutaka dawa. Basi na dawa umeipata. Umefika hapa kwa mganga wa Sumbawanga. Shika, usiogope. Hiyo dawa nenda kaeke chini ya kitanda yako, asione mtu mwingine yoyote. Alafu kuanzia kesho utarudishwa kazini.
Na watakuongezea mpaka mshahara. Nenda tena, usiangalie nyuma.
Mdogo wangu, kuna jambo linanitatiza mimi, sababu toka nimuoe mke wangu na muda sasa sijapata mtoto na sijajua tatizo ni lipi.
Naam. Nini mbaya bro?
Nimejaribu kwenda kwa daktari, daktari akatufanyia vipimo vyenyewe basi vilikuwa vya kishirikina shirikina pale, alitupa vikebe, lakini cha ajabu ni kwamba tulivyoenda kuchukua zile haja hazikutoka hizo haja. Sasa mimi naona hili jambo la mimi na mke wangu limekaa kishirikina shirikina sana. Sasa hata sielewi, sijui nifanye nini.
Da. Hilo kubwa. Tena hilo kubwa kuliko. Bro, una shida.
Kubwa tena sana.
Una shida tena si ndogo kabisa. Fanya hivi. Unasema umeenda kwa daktari.
Nimeenda kwa daktari lakini hatukufanikiwa.
Sasa mimi ushauri wangu bro, mimi naona tungefanya plan B.
Plan B ipi hiyo? Plan B kwa daktari tena ama
Mimi sijamaanisha hivyo. Namaanisha tuende kwa mganga.
kwa mganga?
Aha.
Kwa hivyo una hakika nikienda kwa mganga ili jambo langu litakuwa litatatuliwa vizuri tena sana?
Sana. Yule namwaminia yule ni mtaalamu mzuri sana.
Basi itabidi unipe namba zake ama kama unipe hiyo direction ya kwenda huko kwake, maana hata kama ni kesho mimi nimpitie, sababu hali yangu si nzuri kabisa.
Basi mimi naona kama nitakuwa busy. Wewe ulikuwa umeamua utaenda lini? Leo leo.
Hata yani kifupi tuseme hivi, wacha nirauke kesho asubuhi nimchukue mke wangu turauke hapo kwa mganga. Naona by saa 5 hapo atakuwa amepata mimba. Kulingana na kama anaweza basi saa 5 atakuwa amepata mimba.
Bro, una haraka sana. Fanya hivi. Mimi kesho, hiyo kesho sidhani kama nitapatikana, lakini nitakupa location.
Nipe location itakuwa afadhali.
Sawa. Basi poa. Wenyewe si mbali. Utaenda hivyo chini, uteremke pale kwa ule mzee wetu pale.
Yule mzee Sumbawanga, yule Sumbawanga, mganga kutoka Sumbawanga, wao namsikia sana yule.
Amsikia eh? Basi huyo huyo.
Yule mganga yuko sawa?
Yule mzee kiboko.
Basi sawa.
Yule kutoka Sumbawanga yule mzee.
Sawa, acha twende tukajaribu. Mambo yakiwa sawa basi hata kesho utamwona tayari ana mimba. Itakuwa ni vizuri sana mzee.
Hilo limeisha bro.
Nitakuja nitakwambia.
Hilo limeisha.
Sawa mdogo wangu.
Aminia.
Asante.
Huyo mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo huyo, mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo huyo, mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Hapa ndo kwa mganga Sumbawanga, hapa ndo kwa mganga kutoka Sumbawanga. Huyo mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Mganga Sumbawanga. Huyo mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Aya, mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Au anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Shapana bakati Karibuni sana, karibuni sana. Oh, mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo, muongo. Usiogope. Karibuni sana. Hapa ndo mmefika kwa mganga kutoka Sumbawanga. Mmefika kwa mganga kutoka Sumbawanga. Karibuni sana. Tatizo lenu nimeliona, karibuni sana. Kijana, nimekuona. Nimekuona, tatizo lako nimelijua. Kijana, Uko na shida na bibi yako hampati mtoto, si ndio hivyo? Shida yenu nimeijua. Sasa shida yako acha niangalie sasa. Sasa kijana, shida yako ni hii moja, lakini ondoa shaka kabisa, kwa sababu hapo umefika kwa mganga kutoka Sumbawanga. Kuna siku we kijana ulilala na ukaota ndoto, sijui kama unaikumbuka hiyo ndoto. Uliota wewe umeenda hotelini, halafu sasa kuna msichana akakutokea akakulipia pesa. Sasa yule msichana alikuwa ni jini. Huyo msichana ndo anakusababishia matatizo upati mtoto. Kwa sababu gani? Yule msichana ametoka huko jinini, lakini amekuja katika maisha yako, anataka wewe ndio umuoe. Sasa hataki mafanikio yako wewe na mwanamke mwingine, anataka wewe ndio umuoe yeye. Hivyo basi hauwezi ukapata mtoto mpaka yeye umuoe ndio upate mtoto. Kwa hivyo labda venye umefika kwa mganga kutoka Sumbawanga, mimi nitakutengenezea matibabu, halafu sasa mambo yenu yatakuwa vizuri. Huyo mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo muo. Haya, mchawi anaua, halafu anacheka. Muongo huyo. Karibuni kwa mganga kutoka Sumbawanga. Sasa itabidi tumvute huyo jini hapa, halafu nimmalizie hapa, ndo nyinyi mpate tiba. Sawa? Mpo tayari? Mpo tayari? Sawa sawa. Kijana, unamkumbuka huyu binti?
Ndio, namkumbuka.
Sasa siku zote ulizokuwa ukiteseka, huyu mdada hapa ndo alikuwa anakutesa, ila kwa sababu umekuja kwa mganga kutoka Sumbawanga, mimi leo nitaenda kuwasaidia, tatizo lenu litaisha. Leo tunaenda kumaliza ile kazi. Hai shima kalba chaba biba chaba ah chaba haya manfa ba jabida.
Karibuni katika boma langu. Mimi naitwa Pastor Chumba au Mchungaji David. Nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ni mtetezi wa katika maisha yangu. Napenda wageni, ndio maana nimewambia karibuni.
Asante.
Asante mchungaji. Mchungaji, si tumekaribia, lakini kuna shida ambayo imetuleta.
Yes.
Mchungaji, si tumekuwa katika ndoa kwa miaka 3 sasa na hatujafanikiwa kupata mtoto. Tumezunguka kwa waganga, hospitali, yani tumezunguka muda mrefu, yani tumetafuta kila njia zenye ambazo tunaweza pata, yani njia ambayo tunaweza pata mtoto, lakini vimeshindikana. Sasa ndo tukaona tukuje kwa wewe mchungaji ili uweze kutukabidhi mbele za Mwenyezi Mungu ili naye akasikie kilio chetu.
Okay. Sawa sawa. Nitawaombea na mtoto atapatikana na mtaishi vizuri kwa amani. Ila nataka niwaambie hivi, kama nimewaombea muende kanisani. Si lazima mje kwangu kanisani, lakini mtafute kanisa muende, ili mkamtafute Mungu azidi kuwatendea katika nyumba yenu. Kwa Mungu hakuna linaloshindikana, bora kwa kuamini.
Jua kwamba Mungu anaweza na Mungu atawatendea. Amen.
Amen.
Ndio maana Hana akateseka muda mwingi anakitafuta mtoto hapati, na akaenda mbele za Bwana akaomba, akalia, akamwambia Bwana amsaidie, na Bwana akaonekana katika nyumba ya Hana akapata mtoto Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niwaambie katika nyumba yenu mtoto atapatikana na mtaishi kwa amani, mtaishi kwa upendo, na katika nyumba yenu hakuna laana ya umasikini inaitwa kuanzia leo. Laana ya usipokuwa mtoto hapatikani inaitwa kuanzia leo. Mtoto atapatikana na mtaishi kwa amani. Amen.
Amen.
Nataka nisimame kwa ajili nikawaombee. Nataka tufunge macho. Mungu atatenda katika miujiza katika nyumba hii. Kwa kupitia jina lake tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Naamini ya kwamba mtoto atapatikana, mtapata mtoto kwa kupitia jina lake. Mkitoka hapa, tafuteni nyumba ya Mungu, muende kanisani na mkamtafute Bwana na mtoto mtapata. Msivunjike moyo, japokuwa mtaambiwa mengi, japokuwa mtaambiwa hili na hili, lakini endeleeni tu kumtafuta Mungu katika maisha yenu. Chukueni muda wenu mkamtafute Mungu katika maisha yenu, na hayo yote Bwana atatenda na tena kutimiza na ahadi zake. Nawashukuru.
Haya, asante sana mchungaji.
Asante mchungaji.
Haya, safari njema.
Haya.